Wamunyoro. Hapa Wamunyoro, siku Ruto amenifukuza kwa serikali, alisema nirudi Wamunyoro, nikarudi hapa. Hii Wamunyoro imekuwa kubwa hata kuliko State House. Ile pending request watu kuja hapa, hata sijui tutafanya nini. Jana nimekuwa delegation karibu 9. Leo every day everybody wants to come here and talk to us. And ni pahali iko na baraka. Na kwa hivyo karibuni hapa nyumbani. And mnajua nimekuwa hapa nikipata maoni ya vile hii Kenya yetu itakaa, on how to liberate our country from the shackles of corruption, dictatorship, extrajudicial killings, and all that is wrong in this country, and the formation of the sixth administration. Na mimi nimechukua maoni na asante sana kwa kuja. Maoni yenu pia ni muhimu because you want to carry everybody along. Na tena nyinyi watu ya kanisa lazima tukuwe na mazungumzo na nyinyi, especially the 5 counties that are here of the former Central Kenya. Nyinyi pia mnatembea na aibu kama mimi. People are blaming you. Si ndio? Si you are being blamed. Nyinyi ndio mlituletea hii Ruto. Si ndio wanasema? Na mimi pia wananilaumu. Sasa watu wa kulaumiwa siwazungumze. Mimi na nyinyi ndio tunalaumiwa. So mimi and everybody is blaming the Church of Christ and the Riggy G. My part, I have accepted pahali nilikosea. And I'm doing everything possible to correct the mistake. Pia nyinyi nataka tuungane. We correct the mistake together. But sometimes I also give myself comfort. I blame myself, but then I give myself comfort after analyzing who we are. The people of this region love God. They fear God. They believe in the Lord. Anybody who professes his love for Jesus Christ, tunampenda tu automatically. Si ndio? That is how we were conned. Nafikiri huyu jamaa alitusoma, akajua tunapenda Mungu. Sasa akajificha na Biblia. Akakuja makanisani yetu kila Sunday. Saa ingine alikuwa anatoka hii anaenda karibu kanisa 4, same Sunday. For 9 years. Hatugeepuka. Sasa tukasema, huyu jamaa, the way he loves God, the way he is giving testimony, I think as Christians, we need to walk with him. And we were convinced that for the first time in the history of Kenya, the Church of Christ has a candidate for president. So tulimpigia yeye kura kama candidate wa kanisa ya Kristo. Si ndio? That is how we got deceived. And that is how we put this country into problems. Kenya iko kwa shimo. Mimi na kanisa ya Kristo tuliweka Kenya kwa shimo. Sasa nyinyi najua mnaomba. Najua, I know you are praying. Continue praying. Lakini pia on top, muongee na washirika wenu. Tusaidiane, turekebishe. So that we restore the country. So that we get sanity, we get prosperity back to where it belongs. Nobody can believe, nobody, no Christian can believe that William Ruto, who was elected by Christians, could organize goons and police to attack churches. Hakuna mtu naamini mpaka wa leo. People are in shock. This was a man in church every Sunday. He was even singing our songs in our language. Sijui nani alikuwa anamfundisha. Sijui kama ni Ichung'wa. He was singing our song. Ngai wa magegania nini what, you know. The man becomes president and turns against the church to an extent that he sends goons and police to attack the church, to desecrate the altar. Nobody believes. Na nimeambia watu yake, ile yote umefanyia sisi, the red line hapa kwetu Because sisi ni watu ya Mungu na tunapenda kanisa. Siku umetuma watu wahuni na polisi to attack the church inside, ndio maneno yako iliharibika kabisa beyond repair. And there is no Christian atapatia wewe kura, because hii kutuma watu kuattack kanisa mpaka wa leo hiyo watu they are scot free. They attacked Mwiki Church, hakuna mtu nauliza hao, wakaambiwa kwendeni muattack Kariobangi, wakaambiwa endeni Witima. These goons and police are free. And these attacks on the churches was authorized by William Ruto himself. And he is the one covering these people. And for that, the Christians will pray you out of power. They will not only pray you out of power, they will vote you out. Because other than praying, wako na kura. Na hiyo kitu imetushangaza. How? Hata kama ni nini, please, kanisa ndani, kanisa la Bwana, unatumana wahuni na wakora ndani ya kanisa, and you don't seem to care. Those criminals are free. Na ni wewe umesema wasishtakiwe because you are the one who did it. So mimi naomba nyinyi, mimi nalaumiwa, mimi nimekubali makosa yangu, lakini mimi nimejitetea kwa raia, wamenisamehe. Nimefanya kazi mpaka wanasema hapana, wewe hata kama ulitupoteza, you have demonstrated that you are remorseful and you have shown the intention to correct the mistake that we made for the people of this country. Because the country is in pain. The country is in anguish. Masomo ya Mwai Kibaki imeharibika. University financing, watoto wako nyumbani. Mambo ya NHIF imekuwa replaced na mnyama anaitwa SHA. Goons are part of the National Police Service. Destruction of property, watu kuuawa, abductions, extrajudicial killings. We did not know as Christians that hapo ndio tutaleta Kenya. So mimi sitaki mjilaumu because hata nyinyi mngefanya nini? Mtu anakuja kanisani kila siku for 9 years na Biblia na kusema ameokoka. You could not judge him. Si mlikubali? Sasa msijilaumu tena, tusaidiane turekebishe. Turekebishe. We cannot keep on crying.